Lakini moja ya vitu ambavyo mimi personally nimekutana navyo kwenye mitandao, watu wanauliza ni kwa sasa hivi tukimtoa Darasa, wasanii wengine ambao wako top pale ni unaweza kumtaja Alikiba, unaweza kumtaja Harmonize na pamoja na Diamond, lakini kwenye albamu yako yuko Alikiba peke yake. Kwa nini hatukupata nafasi, watu wanauliza, ya kumsikia Diamond kwenye Slave Became a King, ya kumsikia Harmonize humo ndani?
Yeah, ujue hao ni wasanii wachache umewataja, lakini tuna wasanii wengi sana. So wote wangekuwepo kwenye albamu yangu, ibidi niwe na nyimbo za wasanii wote. So nimefanya na watu ambao nimewahitaji na ambao nimewapata kwenye huo wakati. So sidhani kama kuna mapungufu kwenye project ambayo inasema no, hii project haijakamilika, then tunamhitaji mwananchi tuipeleke. But watu wanasema mziki mzuri na kila mtu anapenda zile nyimbo. So kwa artist ambaye yuko kwenye albamu yangu now, anaweza kuwa kwenye albamu yangu kesho, kwa sababu kilichokuwa na maana kwetu ilikuwa sio we nani unaleta mezani kitu gani. And tumepata tunachokitaka, watu wanapenda tulichokifanya. I think ndo album ambayo imeenda kwenye rekodi ya kwamba hakuna nyimbo mbovu, hakuna nyimbo ya kuforward. Hata watu wanaouza mziki kwenye platform wanaambia ndo album ambayo ukitrack kwenye mtu anaweza kupause au anaweza kurudia nyimbo, lakini hakuna kuskip nyimbo. Watu wanasikiza mziki ambao umetengenezwa kwa muda mrefu na umetengenezwa bila ya matarajio kama ambayo wewe unayo. So watu wasitegemee watu wachache, tunahitaji watu wengi. Watu wasitegemee mtu fulani kufikia malengo yako. Kama hao watu wanakosekana, wewe unakuwa nani kwenye kitu chako? So watu watengeneze nguvu zao wenyewe. Yes.
Okay, Darasa na Ben Pol. Sikati tamaa, Ben Pol yupo. Muziki Ben Pol yule pale. Kwenye albamu yako Ben Pol amehusika kwenye ngoma mbili. Kuna connection gani kati yako wewe na Ben Pol?
Yeah, Ben is a family to me. Kuna na wasanii wachache naweza kuwaita familia, watu kama Ben, watu kama JUX, watu kama Dogo Janja, na wasanii ambao naweza kuwaita familia nao bado. So Ben ni mmoja kati ya watu ambaye tunaishi lifestyle nje ya artist brothers, tunakutana mara kwa mara. Kwa mimi kumweka Ben kwenye project zangu nyingi ni heshima kwake. Anajua nilikotoka na alikuwa wakati mimi nafanya naye Sikati Tamaa, Ben tayari alikuwa anafahamika na watu, watu wanaheshimu alichofanya. So mimi nilikuwa mgeni pale, lakini yeye aliheshimu talent yangu na ndio imetufikisha hapo. Kwa vitu vya heshima vinaenda kwa heshima mpaka mwisho.
Hivi juzi imetokea issue ya msanii mwenzako wa muziki GIGY Money, alikuwa pale stejini, alikuwa Dodoma. Yes, na kama sijui unaelewa situation, alikuwa anatumbuiza lakini vazi alilovaa baadaye likamletea matatizo, amefungiwa miezi 6 BASATA. Mimi natamani nisikie kutoka kwa Darasa kama msanii, anaionaje ile adhabu? Ni sawa? Mtazamo wake kwenye kila kilichotokea.
Yeah, you see, unajua wote tunataka kusurvive, wote tunahitaji tunatafuta hayo maisha kwenye uwezo wetu tofauti tofauti, njia zetu tofauti tofauti, kadri tunavyoweza. Unajua kwa mtu kama kwa artist, kwa msanii mwenzangu, unajua ana familia, ana vitu vyake, ana vitu vya kuendesha. Kutokewa na adhabu kama hizo, mimi hata watu ambao hata mentality yangu mimi kama ni mna mshindani, basi siwezi kumwombea mshindani wangu asiamke ili mimi nishinde. Mimi naomba awepo na awe fresh nishinde wakati yeye yuko poa anashindana. No, sijawahi kwa kupenda tatizo kwa mtu ili mimi niwe poa. So nachokisema tunataka kusurvive, tunataka hayo maisha, lakini pia kuna njia zake. Pia sisi tuko Africa, sio tu Africa, tuko East Africa, tuko deep zaidi. Vitu kwetu sisi vitu vinabadilika taratibu taratibu kwenda na dunia, unajua ile. So tujaribu kucheza nayo mazingira ili tuhakikishe hatuharibu, kuna vitu vyetu vinaenda tunafika, kwa sababu you never know mtu anauzia nini biashara yake. Watu wanahitaji mimi mistari kutoka kwangu, hata nikienda na kanzu kwenye stage watafurahi tu kuniona. So tujaribu kwenda na mazingira kadri tunavyoweza, tuweze kuhakikisha tunafika na